Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaitwa Mgana Joseph. Mwambie baba askofu na waambie wananchi hawa kama hicho kitambulisho kina jina la Mgana Joseph. Kinaitwa kitambulisho ila hakina jina. Mwambie tarehe ya wewe kuzaliwa. Kina sahihi yako. Umekinunua shilingi ngapi? Wamekupa risiti? Mmeona msafara wa Rais Magufuli kwenye kampeni? Magari zaidi ya 200 mapya. Mapya zaidi ya 200, sawa sawa. Mnafikiri wamenunuliwa na hela gani? Wameuza vitambulisho hivi nchi nzima. Havina jina, havina picha, havina anwani, havina mwaka kuzaliwa, havina risiti, nchi nzima. Na sasa wanasema kwenye ilani yao, baba askofu, wanasema watauza vitambulisho hivi kwa watu 1,527,000 kila mwaka kwa miaka 5 mkiwachagua. Mnanipata? Ukizidisha mara 20,000 ni bilioni 30 kwa mwaka za vitambulisho tu zinaenda mahali ambapo nyie wananchi hamfahamu. Wizi mtupu. Wizi. Magufuli juzi amesema hivi vitambulisho vitakuwezesha kupata mkopo. Hivyo anawafanya nyie washamba kiasi gani? Hakina jina, hakina jina lako, hakina picha yako, hakina anwani yako, hakina tarehe ya kuzaliwa, hakina sahihi yako. Utaenda benki gani kwenda kuombea mkopo? Huku sikufanya watu hawana akili. Mkapige kura mwambie Magufuli, sisi wa Tanzania tuna akili, mitano ya tosha. Mitano ya yeye amesema mitano tena, mwambieni mitano ya tosha. Mnanisikiliza Bukombe? Tupige kura, tuwe huru, tupate haki, tupate maendeleo ya watu. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Sasa naomba turuhusu tuendelee na safari yetu ya Chato. Asanteni sana. Tembea barabara za nchi hii baba askofu zote, utakutana na maelfu ya mageti ya mazao, mageti ya ushuru wa mazao, mageti yaliyoko kwenye barabara zetu zote ni kwa ajili ya mkulima. Na hupiti pale na mahindi yako au mpunga wako ukabaki salama. Hubaki salama. Sio mageti ya sukari, sio mageti ya nguo, sio mageti ya baiskeli, ni mageti ya mazao. Ukipitisha hapa wanakunyonyoa. Geti la pili wanakunyonyoa, na la tatu na la 10. Ukiwa na ng'ombe mfugaji, ng'ombe yuko zizini na ushuru. Ukitaka kwenda kumuuza unapata kile kibarua cha mtendaji, ushuru. Ukifika mnadani, ushuru. Ukimchinja uze nyama, ushuru. Ukipika supu, ushuru. Na ukiuza ngozi, ushuru. Na yote haya ni ya mkulima, baba askofu. Yote haya, huu mzigo wa kodi na ushuru ni mzigo wa mkulima. Tumekaa miaka 5 ya Magufuli. Hawa askari hao, baba askofu, pengine wengine mnakuwa hamyafahamu vizuri. Askari yeyote unayemwona wa nchi hii, awe wa jeshi la wananchi wanaolinda mipaka au askari polisi wanaotulinda hapa, hawajalipwa nyongeza ya mishahara kwa miaka 5. Sheria yetu inasema, sheria yetu ya utumishi inasema waongezewe mshahara kila mwaka, kila mwaka. Ni sheria, sio fadhila ya Magufuli. Lakini maaskari wote hao wamepigwa miaka 5.
Wafanyakazi wote wa umma wamepigwa mishahara yao miaka 5. Wafanyakazi wametimuliwa kazini. Baba Askofu, nilipokuwa bado sijapigwa risasi miaka hii, kuna mama alikuja ofisini kwangu bungeni akaniambia, mwanangu, nimefanya kazi miaka 34, ni mwalimu, sijui cheti changu nilikiacha wapi, hata sikumbuki, nimefukuzwa kazi. Baada ya kufundisha miaka 34 anafukuzwa kazi kwa kisingizio cha vyeti. Anapoteza kiinua mgongo, anapoteza pensheni, na familia yake hakuna anayejali. Wamefukuzwa 10,000 nchi nzima. Wengine walisomea vyeti vyao VETA, hawakwenda sekondari. 10,000 wamefukuzwa kazi. Wanafunzi UDOM mwaka fulani 2016, wanafunzi 10,000 wamefukuzwa chuo. Magufuli anasema ni vilaza, yeye hawezi akasomesha vilaza. 10,000. Bomoa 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 ya nchi hii, kila mahali ni kilio. Ndio maana tunazungumza habari ya haki, kwa sababu nchi hii imeacha kuwa ya haki. Nchi imeacha kuwa ya haki. Sasa maendeleo ya watu. Leo nimetokea Kakola, nimelala Kahama, nimeenda Kakola Bulyanhulu. Kakola, kwa msiofahamu, huo mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu ni mgodi tajiri kwa dhahabu kuliko mgodi mwingine wowote Afrika hii, nje ya Afrika ya Kusini na Ghana. Lakini ukitoka Kahama mpaka Kakola, hiyo barabara sijui nisemeje. Mnanipata? Nimetoka Kakola kuja Mbogwe, nimekatia kona pale Lunguya. Kutoka Kakola Lunguya kuja Mbogwe, hiyo barabara. Lakini sasa huko ni inakotoka dhahabu na Geita, mgodi mkubwa Afrika nzima, nje ya Afrika Kusini, Geita. Angalia barabara za vijijini unakotoka utajiri wa nchi hii, zote vumbi, zote mashimo matupu. Lakini tuna pesa za kujenga kiwanja cha ndege nyumbani kwa rais ili atumie yeye na familia yake. Hicho kiwanja cha ndege hatumii mtu yeyote yule isipokuwa Magufuli na jamaa zake, na wala sio wanakijiji wa Chato, wale ni wa mabasi tu kama sisi wengine wote. Lakini mabilioni ya pesa zenu sio pesa zake, ni pesa zenu. Badala ya kujenga barabara ya kwenda Kakola inakotoka dhahabu, ya kutoka Geita inakotoka dhahabu, ya kuunganisha Mbogwe na Kahama na Geita na wapi, hela yote imeenda kwenye uwanja wa ndege, ili rais anapotaka kwenda kula Krismasi na familia yake asihangaike na mabarabara haya. Ndio maana kuzungumza habari ya maendeleo ya watu. Kiwanja cha ndege cha Chato pengine ni maendeleo, pengine, lakini maendeleo ya watu wa Bukombe, kinawasaidia watu wa Bukombe? Wanajenga barabara za kupandiana huko Dar es Salaam, nzuri kweli. Barabara zenu zikoje? Nimeambiwa Chato wanajenga uwanja wa michezo utakaokuwa mkubwa nchi nzima na wa kisasa nchi nzima. Chato hakuna timu ya mpira hata ya kijiji, hata ya kijiji. Sasa pengine ni maendeleo, pengine, lakini maendeleo ya nchi yale, kujenga uwanja wa ndege Chato au uwanja wa michezo Chato ni maendeleo ya wananchi wa Geita?
Ndio maana tunazungumza habari ya maendeleo ya watu, maendeleo yatakayosaidia watu. Sawa sawa. Hatuna maji, hospitali zetu hazina madawa, barabara zetu mbovu. Hatuhitaji kununua ndege wakati hatuna maji ya kunywa. Hatuhitaji kujenga kiwanja cha ndege nyumbani kwa rais wakati watoto wetu wanakaa chini. Hatuhitaji barabara za kupandiana wakati barabara za vijijini unakotoka utajiri wa nchi hii ni za hovyo kiasi hiki. Ndio maana tunazungumzia habari ya maendeleo ya watu. Sasa nimalizie, manake tuna mkutano cha hapo. Nimalizie, naomba nimalizie, na naomba nimalizie ndugu zangu kwa kusema hivi, kama nilivyosema mwanzoni, kitabu hiki kitakatifu kinasema haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Kwa lazima katika uchaguzi mkuu huu tukapige kura ya haki, tukapige kura itakayotuletea uhuru wa kutoa maoni yetu, wa kuzungumza ya kwetu ya moyoni, sawa sawa. Tukapige kura tuweke watu watakaotutendea haki. Tukapige kura tupate viongozi watakaosimamia maendeleo ya watu badala ya Sasa nashukuru, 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 nashukuru. Nashukuru, niacheni nimalizie. Niacheni nimalizie. Nachosema ni hivi ndugu zangu, viongozi wa ovu hawa ambao wanazungumzwa kwenye Biblia takatifu, hawa ambao wakitawala watu wanaugua, wanaingia kwa kura. Tuliwapigia kura, tutawaondoa kwa kura. Tutawaondoa kwa Magufuli hakujiweka madarakani, tulimweka madarakani kwa kura zetu. Tutamuondoa madarakani kwa kura zetu. Wabunge wake na mawaziri wake hawakujiweka bungeni, tuliwaweka kwa kura zetu. Tutawaondoa bungeni kwa kura zetu, sawa sawa. Na madiwani hivyo hivyo. Kwa hiyo katika uchaguzi mkuu huu tuanze na madiwani wa jimbo la Bukombe. Naomba madiwani msimame mahali mlipo. Wako wangapi sasa? 17 eh? Jimbo hili lina kata ngapi? 17, tunawagombea 17. Nyie mna bahati, hamkujapitiwa na lile wimbi la engua engua. Sasa katika uchaguzi huu wananchi wa Bukombe, na waombeni sana. Kura ya kwanza, kama unafikiria unataka kunipa mie kura, kabla hujanipigia mie, pigia diwani wangu kura, pigia diwani wako kura, sawa sawa. Hiyo kura ya kwanza. Kura ya pili, kabla hujanipigia mie, mpigie Nzemo kura ya ubunge, sawa sawa, kwa sababu tutahitaji wabunge watakaoondoa hizi sheria za ukandamizaji tulizotungiwa na Tanzania ya Magufuli, sawa sawa. Na kabla ukishamaliza ya mbunge, unakuja kwenye ile kubwa yao, sawa sawa. Unakuja kwenye ile kubwa yao. Sasa kubwa yao ni ama zangu ama zake, ama zangu ama zake, sawa sawa. Mkapige kura ya haki, mkapige kura ya maisha yenu, mkapige kura kwa ajili ya watoto wenu, na mkapige kura kwa ajili ya wajukuu wenu na kwa ajili ya nchi yenu, sawa sawa. Kila mmoja wenu, askari, mkapige kura kwa ajili ya haki zenu. Wafanyakazi wa serikali mkapige kura kwa ajili ya haki zenu na za watoto wenu. Manesi na waalimu na kila mmoja wetu, na wafugaji na wafanyabiashara, mkapige kura kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu, sawa sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.